Ujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Tuelekee huko nchini Marekani. Baada ya rais wa sasa wa Marekani Donald Trump kusaini baadhi ya maagizo, miongoni mwao ikiwa ni kusitisha uraia wa kuzaliwa, viongozi kutoka katika utawala uliomaliza muda wake wa Joe Biden wameanza kumpinga. Mmoja kati ya viongozi hao ni pamoja na Nancy Pelosi ambaye aliwahi kuwa spika wa Congress nchini Marekani, ambaye amepinga agizo hilo, lakini pia akisema kwamba wakati sahihi wa Bwana Trump kutafakari kwa mapana juu ya uraia wa kuzaliwa. Katika mitandao yake ya kijamii, Bi Nancy Pelosi ameandika kwamba mtu akizaliwa Marekani basi ni Marekani, na kwamba anapingana na kauli ya rais wa sasa wa Marekani Bwana Donald Trump la kusitisha juu ya wale wanaozaliwa ndani ya taifa la Marekani kutokuwa raia wa taifa hilo la Marekani. Hata hivyo, wakati wa kusitisha agizo hilo, Bwana Trump alizingatia kwamba kuna watu ambao wanakuwa na mimba na kwamba ikifikia nyakati za kutaka kujifungua hukimbilia nchini Marekani kwa ajili ya kufanya utalii, na hivyo wakijifungua watoto wao hurithishwa uraia wa Marekani wa kuzaliwa. Katika hatua nyingine, mahakama imetishia kwa muda agizo la Donald Trump la kufuta haki hiyo ya uraia wa kuzaliwa. Jaji wa mahakama huko nchini Marekani John Coughenour amesitisha kwa muda juhudi za Donald Trump za kufuta uraia wa kuzaliwa nchini Marekani. Trump alitaka watoto wa wahamiaji walioko kinyume cha sheria au kwa visa vya muda wasiunganishwe na uraia wa Marekani, lakini jaji aliona amri hiyo kuwa ni kinyume cha katiba. Majimbo manne ya Washington, Arizona, Illinois na Oregon yalipinga amri hiyo yakisema ingeleta madhara makubwa kwa raia wa Marekani. Kuna ripoti kwamba utawala ulikuwa ukipanga kutekeleza amri hiyo kwa kudhibiti nyaraka kama vile passport kutoka kwa watu wanaodhaniwa kuwa hawastahili uraia. Jaji amekubaliana nao akitoa agizo la kuzuia utekelezaji wa amri hiyo kwa siku 14 hadi kesi hiyo itakaposhughulikiwa zaidi. Trump alikusudia kubadili sheria ya uraia iliyo wazi kwenye marekebisho 14 ya katiba, lakini hii ingehitaji mabadiliko ya kisheria au maamuzi ya mahakama kuu. Marekebisho 14 yaliyopitishwa mwaka 1868 yasema kwa sehemu kwamba watu wote waliozaliwa au waliopatikana uraia wao katika Marekani na wanaoshughulikiwa na mamlaka yake ni raia wa Marekani. Kulikuwa na watoto 255,000 waliozaliwa kwa kina mama wasiokuwa na nyaraka nchini Marekani mwaka 2022 kulingana na kitengo cha sheria kutoka katika majimbo. Marekebisho hayo yamefasiriwa na mahakama kama kutoa uraia kwa mtu yeyote aliyezaliwa kwenye ardhi ya Marekani, na kuna vikwazo vichache sana kama vile watoto wa wahudumu wa kidiplomasia na wa kigeni. Mawakili wa serikali kuu walisema wanapanga kukata rufaa dhidi ya uamuzi huo na kwamba wanatarajia kesi hiyo kufika mbele ya mahakama kuu ya nchini Marekani. Basi mtazamaji, endelea kutufuatilia kupitia The World News. Naitwa Adam Hussein. Usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe chaneli hii. Utaweza kupata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News.